Bwana ametupa neema nzuri, ametupa fursa ya kuwa na NYTV. Wako hapo wanarekodi na wanarusha ibada zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwepo ibada ya kwanza, wamerekodi ibada ya kwanza, na sasa hivi tunaendelea na ibada ya pili, na ni neema sana kuwa na NYTV. Bwana aibariki, Bwana ainue NYTV. Inafanya kazi kubwa sana Tanzania. Ninawashangaa wanaenda mikoa yote, kila mahali wapo. Wanarusha matukio ya kazi ya Mungu, wanarusha matukio ya makanisa, wanatengeneza ushuhuda, wanakutana wachungaji waliopita kwenye maisha mbalimbali, wanaweka ushuhuda. Tunaposikiliza NYTV inatubariki, tunapata shuhuda nyingi, tunajifunza mambo mengi, matukio mengi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tunayaona kwenye NYTV. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unatumia simu janja au siku hizi wanaita simu tanashati, ukiwa nayo na unaweza ukaingia kwenye YouTube, unaweza ukaitafuta NYTV, NYTV, utaiona na utaangalia hizo YouTube zao. Na ni vizuri ukajisubscribe, bonyeza subscribe uwe pale, na pia bonyeza kengele ili wakiwa na matukio yao yanakufikia kwenye simu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, mnanielewa ninachosema? Ni vizuri ukaiona. Siku moja NYTV watakuwa wanarusha matukio ya kanisani kwetu kwa mfululizo. Amina. Kwa sababu tunatarajia kuanza na siku rekodi, na tutarekodi, tunaweza tukawa tunatumia channel yao kabla hatujawa na TV yetu moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nakuomba basi kaa mkao mzuri. Leo utaonekana live kwenye. Shukuru sana Pasco ambaye ameamua kuja. Amechagua kanisa lake ni Ebeneza. Alikuwepo Dodoma jana. Jana tulikuwa tuna tukio pale chuo cha Biblia CBC. Tulikuwa tuna tukio pale la kuweka wakfu moja ya vifaa ambavyo Bwana amevileta kwa ajili ya kanisa letu, na alikuwepo pale, na baadaye akanipigia simu na yuko kanisani kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mungu akubariki sana Pasco. Pasco ana ofisi yuko kule maeneo ya Kunduchi kule karibu na Tegeta au karibu na Mtongani huko huko ambapo daraja limekatika. Kwa hiyo alipofika hapo nimemuuliza familia yako na watoto wako salama? Ameniambia wako salama. Kule kumepigwa na mafuriko, wacha utani. Magari yamechukuliwa, nyumba zimezolewa, kuna watu wamefariki kwenye maji, lakini kuna walionusurika na kuna wengine wamepata shida, wamepoteza mali zao. Mimi nadhani tuna nafasi ya kusimama na kumwomba Mungu na kuomba Mungu mvua hizi zisiendelee kuleta madhara. Hebu tusimame mbele za Bwana. Mvua hizi zinanyesha sana, na usiku wa leo mvua imenyesha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tumwombe Mungu atuponye kila mahali. Ukienda mikoani kote, Kagera mvua zimeharibu nyumba, mikoani huko nyumba zimeharibika, zimezolewa. Dar es Salaam ndio usiseme. Sasa hivi huwezi kuingia ile barabara inaenda Bahari Beach, haina daraja tena, ni mpaka itakapojengwa. Imekatika completely, imechukuliwa na maji. Wale wanaoijua Dar es Salaam watakuwa wanaelewa nikisema barabara ya kupita Kunduchi Mtongani, kuna daraja liko pale limezolewa na maji, halipo, na barabara ya lami ile imekatika, kwa hiyo haipitiki. Na kuna nyumba zimechukuliwa, kuna watu wamekufa, kuna magari yamesombwa. Hiyo ni Dar es Salaam. Hebu tumuombe Bwana atuponye na mvua. Inua mikono yako juu, anza kuongea na Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya mvua na kwamba yeye ndiye atupaye mvua, lakini tumuombe Bwana isiwepo madhara ya mafuriko na awaponye watu wake, na wale manusura ambao wameathirika Bwana akapate kuwaponya, akawarejeshee tena uzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasimama mbele zako. Ninakushukuru kwa sababu ni Mungu mwema. Wewe ndio unayetawala hali ya hewa, wewe ndio uliyeweka mvua na kiangazi. Baba, wakati huu umetupa mvua, ninakushukuru, tunakutukuza kwa sababu kupitia hii unatusaidia na unatuwezesha kupata mazao. Omba sasa utuponye, uiponye taifa letu, iponye nchi yetu, utulinde na uharibifu unaweza kutokana na mvua, unaweza kutokana na mafuriko. Baba, waponye watu wako, Katika mikoa mbalimbali ambapo mvua imenyesha kwa kiwango kikubwa. Hata pa Dodoma mvua imenyesha kwa kiwango kikubwa. Kule Dar es Salaam mvua imenyesha kwa kiwango kikubwa, imeleta madhara, imeharibu barabara, imezoa nyumba, kuna watu wamefariki. Baba, kuna watu wamenusurika, lakini wameumia, wamepoteza mali zao. Katika jina la Yesu tunakusihi sasa, nyosha mkono wako e Bwana, kapate kutuponya, kapate kutunusuru, kapate kutuhifadhi, ukawaponya watu wako, ukaliponye taifa letu, utupe hali ya hewa ambayo ni ya kiasi e Bwana, isiyoleta madhara. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Ninapoweka nchi yetu mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa maana utawaponya watoto wako, na hata watu wako wana shauku kubwa ya kufika ibadani. Naomba wawezeshwe wafike Bwana, naomba waguse waweze kutoka katika nyumba zao, wafike salama, mvua ikapate kuwapisha e Bwana, ili wapate kufika waje kukutana na uwepo wako na nguvu zako. Baba, ninakushukuru, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Iwe shangwe.
Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
Oh, kwa Mungu wetu shangwe, acha iwe shangwe.
Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
Kwa Mungu wetu shangwe, acha iwe shangwe.
Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
Oh, na iwe shangwe, acha iwe shangwe.
Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
Oh, na iwe shangwe, acha iwe shangwe.
Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
Iwe, acha iwe, na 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 iwe, acha iwe, oh, na iwe, acha iwe.
Shangwe, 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 shangwe.
Hallelujah. Stand up. I want to see somebody celebrate before the Lord. Hey! Oh, nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Oh, naliinua jina lako Baba wa mbinguni.
Jina lako Baba wa mbinguni.
Sijaona mwingine kama wewe wa mbinguni.
Jina lako Baba wa mbinguni.
Oh, nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Oh, nalitukuza jina lako Baba wa mbinguni.
Nalitukuza jina lako Baba wa mbinguni.
Oh, nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Oh, Baba,
Wa mbinguni. Wa mbinguni.
oh, Baba, Baba, eh, Baba, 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 eh, Baba, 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 Baba.
Wa mbinguni. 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 Wa mbinguni.
Jesus higher! Lift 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 Jesus higher! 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 Lift Jesus! Lift Jesus higher! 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 Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, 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 luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, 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 luwe. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu wa baraka. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anaweza. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu atupenda. Yeye atujali. Yeye atupenda. Haleluya. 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 Ni furaha mbele za Bwana. Cheza kama utamchezea Bwana tena.
Bwana akanirejeshee furaha ya wokovu wake. Sogea mahali hapa. Kama yupo mtu wa namna hii anamhitaji mguso wa Bwana, tunapoenda kuimba wimbo huu, sogea mahali hapa na wote tutakuwa tunaimba, nina haja nawe, ninakuhitaji Yesu, Yesu ninakuhitaji, Yesu nina haja nawe. Hebu kila mmoja chukua hatua. Unahitaji mguso wa Bwana, njoo mahali hapa. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, iko uwezo wa Mungu mahali hapa. Mkono wa Bwana ameukunjua kukutana na wewe. Anza kutembea, njoo Bwana. Na unapokuja mahali hapo, mwabudu Bwana na umwamini ya kwamba una haja naye. Yeye anaenda kukugusa, yeye anaenda kukutana na wewe. Reketerere moyanda. Anza kumwabudu Bwana unapofika hapa. Weka mikono yako juu, mwambie Bwana nina haja nawe, mwambie nina haja nawe. Riandorana masaya rikatarara masaka. Wachungaji, pita mbele ya watu, weka mikono juu ya watu. Rikaramasaka rikatarara masaya reketerere moyandorana masaya rikatarara masaka riketerere moyandorana masaya rikatarara masaka rikatarara masaka riantoraramo reketerere moyanda rikatarara mayanda rikatarara rikatarara reketerere moyanda. Baba mwaminifu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye nguvu, nakushukuru Bwana napoweka watoto wako. Tazama wengine mioyo yao ina shida, wamekwazika, wamepata mambo mbalimbali ambayo yamewasumbua. Ninawaweka mikononi mwako, ninawafungua katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima, ninatamka uzima. Natazama kila aliye mgonjwa na mdhaifu, ninamfungua katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka uzima, ninatamka uzima, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Bwana akuguse, Bwana akufungue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima, ninatamka wokovu, ninatamka kufunguliwa, ninatamka amani, ninatamka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, pokea amani kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Pokea msamaha wa dhambi yako, msamaha wa uharibifu wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea, funguka kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa, natamka uzima, natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Riantaramasa. Riantoraramosaya. Reketereboya. Rikatarama. Tararama. Rikatarama yandarama. Rikatarama yandarama yandarama. Rika.